Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, na sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea na sehemu ya 4 ya simulizi yetu, simulizi inayoitwa Jini Lilinitokea. Jini lilimtokea wakati ule ambao alikuwa akitoka uani kwenda kujisaidia, naye alikuwa ni Januari. Dunia hii ina mengi sana, dunia ina mengi swahiba, kama jinsi ambavyo msanii huyu Mpolipoli kutoka kanda ya Ziwa Mwanza alivyoandaa wimbo wake na kusema kwamba dunia ina mengi, japokuwa Mpolipoli huyu msanii wa muziki aliweza kuteswa na kuumizwa wakati ule ambao yuko kwenye mahusiano yake. Dunia ilimtesa Mpolipoli, lakini huyu kijana katika simulizi hii ameteswa na jini, ameteswa na mambo ya nguvu za giza. Hivyo hawa wasanii ambao wanaokuwa wanaandika burudani na kutuletea sisi wanaimba, yapaswa tujifunze. Ingia YouTube katika akaunti ya Mpolipoli, subscribe, lakini pia usiache kushare kwa wengine. Kabla tujaendelea mbele zaidi, ningependa kwanza nianze kukukumbusha pale tulipoishia. Tuliishia wakati ambao tulikuwa tukitafakari kwa kina. Tulikuwa tukijiuliza mawazo mengi, tulikuwa tukijiuliza wakati ule. Wakati unatafakari, nami nikutafakarishe. Baada ya kuwa amekutana na shimo lililorefu na pia lililopana, upana wa kiasi kama kimo cha mpira, yani uwanja wa mpira. Basi wakati ule aliweza kufunikwa na shuka, alifunikwa mfano wa mtu anayetaka kujifukiza. Baada ya kufunuliwa, alijikuta yuko tayari amekwisha kuingia katika kijiji cha Kibelo, Kibelo cha Banabake. Mtabili alimwambia mtoto wake ya kwamba, mwanangu, hizi sio hadithi za kusadikika, bali ni kila mtu ambaye unayemjua kamchape ni lazima atakuwa amepitia hatua hizi kabla ya kuianza kazi yake ya kuchapa wachawi. Ila isipokuwa vilinge vya uchawi pamoja na vilinge vya uganga, japokuwa vipo vingi na vyenye nguvu tofauti tofauti, lakini walio wengi hupitia kibelo cha Banabake. Utakapofika hapo katika kibelo cha Banabake, watakushangilia kwa vigeregere, huku wakikushabikia Na kukushangilia kweli kweli. Watakuwa wakikushangilia huku wakimaanisha ya kwamba tayari umekwisha kufika. Utaandaliwa sehemu ya kulala na kisha utaanza kupewa mitihani ili kukupima, ambapo ukionekana kufeli mitihani hiyo basi hautaweza kurudi ulikotoka. Mitihani hiyo hujumuisha kupatiwa mwanamke mzuri ili ulale naye. Utapatiwa vito vya thamani na madini ya thamani pamoja na mambo mengine kadhaa kadha wa kadha. Utapewa vitu vingi sana kwa ajili ya kujaribiwa. Lakini ukisahau kilichokupeleka na ukatamani mambo hayo mengine, basi hautaweza kurudi ulikotoka. Mwanangu, katika mtihani walioanza kunipatia ni walinipatia mtihani wa kuniletea mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri ambaye maishani mwangu sikuwahi kumuona mwanamke mzuri aliye na misiri kama yeye. Yaani tangu nimeishi Kigoma na hata nilipofika Kongo wakati bado sijafika Kibelo cha Banabake, sikuwahi kumuona mwanamke aliyeumbika kama yule. Yule mwanamke walioniletea alikuwa sio kama wale wanawake wa Kiha niliowaacha Kigoma, wanawake ambao wanaooga mara moja tu na pengine hata wasioge kabisa, wanawake ambao kutwa wako kwenye biashara, biashara ya kuuza samaki pamoja na dagaa, eti wanakimbizana na haki sawa, eti wanataka 50 kwa 50. Na wakati hata aliyewaumba mpango wake ulikuwa sio huo. Maana mpango wake aliyewaumba ilikuwa hawa wanawake wanaopambana ili wapate 50 kwa 50. Mpango wa Mungu ulikuwa sio huo, bali mpango wa Mungu ulikuwa wanawake hao waishi kama matunda au bustani. Mungu aliwatengenezea mazingira waishi kama mabosi duniani, mabosi watakaowadanganya wanaume zao ya kwamba wao huwa wanajifungua kwa uchungu, kumbe wala hata hawajifungui kwa uchungu, bali wanajifungua kwa starehe pamoja na raha tele. Maana kama ni kweli wanawake wangelikuwa wanajifungua kwa uchungu, sidhani kama wanawake wa Kisukuma pamoja na wanawake wa Kiha wangelikuwa wanashindana kuzaa watoto. Maana hata mabasi mengi yasafirishayo abiria huwa yana asilimia kubwa ya wanaowapakiza kuwapeleka wanakuwa wengi wao ni Wasukuma pamoja na Waha kuliko makabila mengine. Na ukienda station ya treni, hapo ndo usiseme, Waha huwa wanaongoza kuwa wengi kuliko Wasukuma na hata makabila mengine. Na ukiingia kwenye behewa la treni, hapo pua yako haitaishia tu kuvuta hewa ya oxygen, bali pua yako itavuta mpaka hewa ambazo alistahili avute mdudu aina ya mende au mdudu aina ya nzi.
Hiyo yote ni kwa sababu Kigoma ni mwisho wa reli. Wao kubeba mahotpoti yaliyosheheni wali wa mboga ya maharage pamoja na ugali wa samaki za migebuka pamoja na dagaa za Kigoma zilizorostiwa kwa mafuta ya mawese, bila kusahau ugali wa roya. Waha hubeba vyakula na kununua vyakula mbalimbali wakiwa barabarani. Japo hilo huwa, yani jambo hilo la kununua nunua na kubeba vyakula vingi kwa Waha huwa ni jambo la kawaida sana. Huwa ni kawaida yao kubeba vyakula vya aina mbalimbali, japo sio Waha wote, japo Waha wote hawafanyi hivyo, lakini walio wengi hufanya hivyo. Kwa hiyo yule mwanamke waliomleta kwangu siku ile, yani ningelikuwa mimi ni mtoto wa Kiarabu, huenda ningesema Kiarabu, ningesema huyu marhati, mashallah, mashallah. Au ningekuwa mtoto wa Kinyamwezi, ningesema kena kakamwaniki kasoga sana, hi kawelile kweli, hi kasoga sana. Ila mimi nilikuwa ni Muha, hivyo niliishia kusema lila joshe lila joshe. Mwanamke yule alikuwa akionyesha sehemu zake za maungo ya mwili wake, ila isipokuwa kitambaa kimoja chenye rangi nyeupe kilikuwa kimeyaficha matiti yake. Japokuwa macho yangu yalikuwa kodo kutazama, lakini sikuweza kuyaona matiti yake kwa ufasaha. Niliishia kukaona kagorori kamoja kati ya matiti, kamvilingo. Japo sikutamani kuona titi lote, lakini mwanamke yule alikuwa akishawishi sana, maana alikuwa ni mzuri, mweupe wa kupindukia. Na pia nilijiuliza, mbona sasa amekuja bila vyombo vya kupikia? Maana nilimtazama kwa umakini sana, lakini sikuweza kabisa kuviona vyombo vya kupikia, vyombo ambavyo ni kawaida sana mwanamke kuja navyo jikoni kwa ajili ya kupika chakula, chakula kilicho kizuri, chakula kilicho kitamu, na tena utamu wake ni mpaka kisogoni. Lakini nilivyomtazama kwa umakini yule mwanamke, niligundua ya kwamba kumbe vyombo alikuwa amekuja navyo, ila isipokuwa alikuwa amevificha kwenye kabati. Yule mwanamke alinisogelea na kuanza kunishawishi kwa kuweza kunipapasa kila sehemu ya mwili wangu. Alikuwa akinipapasa. Mimi nilikuwa nikimtazama. Nilishindwa cha kufanya. Nifanye nini kwa mwanamke mzuri kama huyu? Yule mwanamke, kama jinsi nilivyokuambia, Aliendelea kunipapasa kila sehemu za mwili wangu, ila pale nilipoonesha kuwa ni mwenye misimamo ya kwamba siko tayari kushiriki tendo naye la ndoa, hapo yule ndipo yule binti, yule mwanamke mzuri aliyekuwa ni mwanamke mzuri machoni mwangu, aliacha kunipapasa sehemu za mwili wangu. Alirudi nyuma kidogo, huku macho yangu yakiendelea kumtazama mwanamke mzuri aliyeumbika. Yule mwanamke mzuri aliyekuwa ni mwanamke mzuri machoni mwangu, nilimshuhudia akibadilika, na alibadilika taratibu na kuwa katika umbile la mnyama, mnyama aina ya fisi. Yaani kutoka kwenye umbo zuri la mwanamke mzuri, mwanamke mzuri niliyempatia sifa kedekede, hatimaye yamebadilika na kuwa kwenye umbo la fisi. Fisi huyo alinitazama, aligeuza mkia wake kwa nyuma na kisha alianza kunikatikia katikia. Tena alinigeukia usoni, tukaanza kutazamana uso kwa uso. Kisha yule fisi akaanza kunichekea kama jinsi ambavyo wasikiavyo fisi wanalia usiku. Vile waga waliagi fisi. Ukimsikia fisi analia usiku, basi yule fisi alii, bali anacheka. Nilimtazama yule fisi, niliendelea kumtazama fisi yule. Aliendelea naye kunitazama, kisha alinipatia mgongo. Fisi yule alianza kuondoka, alianza kuondoka fisi yule. Baada ya kuwa fisi ameondoka, moyoni mwangu nikaanza kusema, nikaanza kuwaza moyoni mwangu, na kisha nikaanza kuwaza kwa sauti. Yaani ilikuwa bado kidogo tu nishiriki naye yule mwanamke mapenzi, maana nilianza kuzidiwa. Yaani angezidi tu kunishawishi, ningeliweza kushiriki naye mapenzi. Kumbe ningeshiriki na yule mwanamke, nilikuwa ninashiriki na lifisi. Da, swahiba, yote hayo ni maelezo ambayo mzee Mtabili alikuwa akimsimulia mtoto wake mwendokasi, mtoto aliyekuwa na umri wa miaka 10 pekee. Na hivyo tu wakati Mtabili anamsimulia mtoto wake mwenye umri wa miaka 10, ilikuwa ni miaka ya zamani sana, wakati ambao sheria za nchi zilikuwa bado hazijalinda haki za watoto. Maana kwa sheria za sasa hivi haitakiwi kabisa mtoto aliye na umri chini ya miaka 18 asimuliwe mambo magumu, maana mambo magumu yatakwenda kumwathiri mtoto kisaikolojia. Lakini ndo hivyo tena, mzee Mtabili aliendelea kumsimulia mtoto wake mwenye umri wa miaka 10. Mzee Mtabili aliendelea, mwanangu, mitihani yote niliyopewa niliweza kuifuzu, niliweza kuifaulu kwa kiwango kikubwa sana. Mwanangu, mara nyingi kamchape huwa hawana umri mkubwa, wengi wao huwa ni vijana kati ya miaka 17 hadi miaka 25. Hata mimi wakati ule nilikuwa nina umri wa miaka 19. Wakati chuo hiko cha Kibelo cha Banabake kilikuwa kikitoa kozi maalum ya awamu ya pili.
Hivyo kozi hiyo iliweza kuchukua siku 7. Mambo kadhaa utafundishwa hapo, ikiwemo njia mbalimbali za kusambila, yaani maana yake kuwanga. Utafundishwa kuwanga kwa siku 3, siku 3 mfululizo. Tena utafundishwa kwa vitendo. Kusambira ni kuwanga au kuruka kwa kutumia ungo au mwichi wa kinu. Hapo mwanangu, nadhani utajiuliza ya kwamba inakuwaje mtu anatafuta uganga wa kuchapa wachawi alafu na yeye anajifundisha mambo ya kichawi. Jibu lake ni kwamba hauwezi kufanya kazi ya kuchapa wachawi ila kama wewe hauzijui mbinu za wachawi. Hauwezi kufanya kazi ya kuchapa na kuwa kamchape bila kujua uchawi upoje. Ni lazima na wewe uingie humo kwanza, tena tena ujifunze uchawi kwa vitendo. Kwa hiyo ukimwona kamchape yoyote yule mwanangu, ujue ni mchawi huyo. Sasa humo katika kijiji hiko ambacho kilifahamika kwa jina la Kibelo cha Banabake, maana yake ni kwamba kijiji cha wanawake, utafundishwa mbinu na njia mbalimbali za kusambira, yani kuwanga, ikiwemo upigaji wa filimbi ya kukutana na kushiriki na wenzako, pia filimbi ya dharura na filimbi ya furaha, uvaaji wa mavazi maalumu, yaani kaniki za kuwangia. Utafundishwa na utapewa dawa mbalimbali za kujipaka wakati wa kuwanga. Utafundishwa namna ya kusafiri masafa marefu na masafa mafupi. Utafundishwa vyanzo mbalimbali vya kuruka, ikiwemo kuruka na ungo pamoja na mtwangio wa kinu. Utafundishwa matumizi ya fimbo katika kufufua watu, yani kufufua mizimu makaburini. Utafundishwa namna fimbo inavyofungua mlango na kuchana kuta za majumba ya watu ili kuingia ndani yake. Utafundishwa nyimbo mbalimbali za wachawi. Kamchape mara nyingi wanafanya kazi yao huku wakiwa wanaimba nyimbo. Kama ulishawahi kuwaona kamchape hawaimbi nyimbo, basi hao sio kamchape, basi au watakuwa ni matapeli, au kama sio matapeli basi wana njia zingine za kutumia ukamchape wao. Baada ya kupokea mafunzo hayo kwa siku 3, sasa zitabakia siku 4 za kupaka kinga, yaani kutengenezwa kimwili. Mwili wako utatengenezwa, utaweza kutengenezwa vizuri sana ili kuweza kuwasiliana na viumbe vingine vya kichawi. Baada ya hapo utakwenda kaburini wewe mwenyewe peke yako na kuchapa fimbo ya kichawi kwenye kaburi, na hapo mtu aina ya mzimu atainuka kutoka kaburini na atakupatia au kukukabidhi mkoba. Kisha hapo ndo utakuwa umefuzu, ambapo utapatiwa vitu vingine ikiwemo makana au mukana. Ni mfano wa bangili, hirizi ya kuvaa mkononi kwenye mkono wa juu pamoja na sindano. Kisha utafundishwa kuruka kwa kutumia ungo pamoja na huo mwichi, mkiwa watu wengi wote mtafundishwa, ambapo kila mtu ukanyaga mguu wake mmoja kwenye ungo, kisha mmojawapo anaongea kitu. Ungo ule una kichupa ndani yake, kichupa cha mafuta ya mtoto mfu. Kisha mnafumba macho na kisha mmoja wenu anataja mnakokwenda. Utasikia anasema kama mnakwenda Goweko, tunaenda Goweko.
Kama mnaenda Sikonge, Sikonge tunaenda ng'ambu leo, tunawanga ng'ambu leo kwa jomba la Watanzania. Mtamuweza nyie jomba la Watanzania nyie? Subutu. Pia utafundishwa kuruka kwa kutumia mtwangio wa kinu, mitwangio miwili unayoweza kufundishwa nayo, kisha mtaondoka. Ikishafika siku hiyo imeisha, ukishapatiwa hayo mafunzo yatakuimarisha katika kazi yako ya kuchapa wachawi. Mwanangu, uchawi ni kazi ngumu sana, ndiyo maana watu hawaachi, kwa sababu michakato yake ni mirefu sana. Kuna mambo mengi sana huko DRC, DRC Congo, huko Kibelo cha Banabake nilijifunza vitu vingi sana. Sasa utarudi kwa mwalimu wako baada ya kupewa hivyo vitu, ambapo yeye atakuja kumalizia namna ya kuvitumia hivyo vitu ulivyopewa. Mwanangu mwendokasi, hayo yote ninayokusimulia mwanangu, niliyapitia nikiwa kijana mwenye umri wa miaka 19. Yote hayo niliyapitia na niliyafuzu kwa kiwango kilichowashangaza hata waliokuwa wamenizidi kiumri wa miaka, hata kiumri wa umbo pia. Maana wakati ule mimi nilikuwa nina umbo dogodogo sana. Mwanangu, mimi niliyafuzu mafuzo hayo yote kwa kiasi cha kuweza kuwashangaza watu wengi sana. Niliyafuzu sio kwamba eti nilikuwa napenda sana kutoka moyoni mwangu eti mimi kuwa kamchape. Hapana, mimi sikuwa napenda kabisa kuwa kamchape, ila kilichonisukuma ni malengo pamoja na lengo kuu. Maana lengo langu kuu ilikuwa ni kurudi kuwakomboa wanakijiji wangu katika kijiji kilichopo katika mkoa wa Kigoma, pale ambapo walipokufa wazazi wangu. Kisasi moyoni mwangu ndicho kilichonisukuma niweze kuyafuzu yote yaliyokuja. Mwanangu, baada ya kutoka huko DRC na kurejea kwa mwalimu wangu Kigoma nchini Tanzania, sasa tuliingia kozi ya siku 3 kwa msaada wa vitu nilivyotoka navyo huko mafunzoni huko DRC, Kibelo cha Banabake, huko Kibelo cha Banabake. Kozi hii ya awamu ya 3 huchukua siku 3. Hii huitwa kozi ya kupotea. Yaani baada ya kurudi kwa mwalimu wangu, yeye mwalimu alinifundisha kuruka juu, na baadaye alinirudisha uraiani. Siku hiyo niliporudi kule uraiani, jambo ambalo watu liliwashangaza, lakini isipokuwa mimi mwenyewe. Maana wakati ule mimi nilikuwa nikipotea potea, na mara nyingi watu walikuwa wanadhani nimepotea, kumbe nimeondoka. Wakati huu ambao umepotea au nimepotea, ndio iliyokuwa siku mbaya na siku nzuri ya mafunzo ya kuchukua kozi ya 3, ambapo nilipewa tena kozi hiyo. Mwalimu wangu alinipatia irithi ya kuweka kwenye suruali, alinipatia usinge, yani mkia, alinipatia mkoba wa vizimba mbalimbali. Mwalimu wangu alinifundisha jinsi ya kuchanganya vizimba aina zote na dawa zote za kuwachapa wachawi. Hivyo nilikuwa rasmi nimeshakuwa kamchape tayari. Mwanangu mwendokasi, Nilifundishwa njia zote na zote niliziweza, na rasmi nilirudi kijijini kwetu rasmi kuanza kazi yangu ya kamchape. Kazi ya kamchape nilianza nayo huku nikiendelea kuwachapa wachawi kila kona ya kijiji changu. Hakuna mchawi hata mmoja aliyekuwa akiniwazia mema wala kuniwazia mazuri, maana hata mimi nilikuwa siwawazii mema kabisa wachawi wote. Swahiba, simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu. Leo tunaishia hapa sehemu ya 4, ikiwa imebamba kweli. Tunajiuliza sasa, tayari amekwisha kuwa kamchape baba yake na Mwendokasi. Changamoto gani alizipitia mpaka hii leo? Mzee huyo ni mzee wa miaka 105, lakini hana watoto wengi, hana wajukuu zaidi ya mtoto mmoja.